Madinidotcom.
Si mlemle.
Picha linaanza.
Picha linaanza, ladies and gentlemen, na linaendelea technically pale tulipoishia. Tunavitazama vizazi na tumeanza na Lost Generation, tumekuja mpaka kwenye The Great Generation. I hope unaifuatilia kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa episode zilizopita. Yule yule mkali wa hizi kazi, Razz Mtamaduni, picha linaendelea.
Hawa wazee wa kimya kimya ni wale ambao walizaliwa kati ya 1928 mpaka 1945, yaani wakati Great Generation wakiwa watu wazima wenye stress, hawa Silent Generation ndo walikuwa wanazaliwa. Kama unavyoona sasa hivi kuna Gen Z na Millennials, lakini wanaozaliwa sasa ni Generation Alpha ambao wanakulia kwenye maisha ambayo technically walichonacho baba, mama zao na kaka na dada zao ndo ina shape maisha yao. Mtu wa mwisho kuzaliwa kizazi hiki 1975 ana miaka 79 kwa sasa. Kwa nini waliitwa kizazi bubu au kizazi kimya? Kwa kibeberu ni Silent Generation. Well, nadhani millennials mtakubaliana nami kwamba wazee wetu, mababu na mabibi wengi walikuwa hawapendi idea ya mtoto kubishana na mtu mzima. Waliamini kwenye mkubwa kutoa maelekezo na mdogo afate. Hata mila zetu nyingi zilikuwa zimekaa hivyo kwamba hakuna kuhoji sana. Ni kwa sababu wengi walikulia kwenye kizazi hiki cha Silent Generation ambao dunia ndio ilikuwa inapona kutoka vita ya pili ya dunia na maswaibu yaliyowakuta watangulizi wao. Ni wakati ambao hata ungetaka kulaumu hakuna wa kumlaumu. Hata serikali yako yenyewe inajitafuta. So hamasa kubwa wakati huu ilikuwa kujitafuta na hashtag ilikuwa ni hapa kazi tu. Nadhani hao wauni ndio walianzisha kuachana kimya kimya. Hata kazi huipendi, bosi haeleweki, huna muda wa kubishana. Anashangaa tu siku moja hujaja kazini na ndo imetoka hiyo. Hakuna kuaga. Ni wakati ambao hata ukiwa shuleni lazima mna shamba la kulima au shughuli nyingine kibao ili kukuza uchumi wa nchi au kusurvive kwa mkate wa kila siku. Hata kama hutaki, ilibidi kufanya unachotakiwa. Matokeo yake watu wengi wa kizazi hiki ni wapiga kazi sana kiasili. No malalamiko, wapo straight, hawapendi upindishe pindishe vitu na wanapenda old fashion. Ndo wale wanasemaga old is gold. Kila kitu chao kilikuwa kimya kimya kama Jaimona Mangwea.
Kweli nimeamini kweli ni party ya grasi zote wani bila mlio. Cheers.
Walikulia kwenye vita baridi. Yes, ndo wakati huu kizazi kimya walizaliwa. Vita yao ilikuwa baridi na kimya. Kwenye siasa utakutana na majina kama Mikhail Gorbachev, mwamba ambaye tumekuambia ndiye aliyekuwa the last president wa Umoja wa Soviet USSR, na alijikuta likivunjika mikononi mwake. Yes, Uncle Gorbachev ni mmoja wa Silent Generation. Utakumbuka hata kulipuka kwa kinu cha nyuklia cha Chernobyl ndani ya Ukraine ya sasa ambayo ilikuwa USSR zamani, lilikuwa tukio kubwa hadi wamelitungia series, lakini lilizimwa kimya kimya na wazee wa kimya kimya Gorbachev kutoka kizazi kimya. Hata ukifuatilia mapinduzi ya tawala hayakuwepo wakati huu. Hata kukiwa na blunders kubwa vipi, wahuni walikuwepo kama hawapo. Tukija Afrika, unamkumbuka Kofi Annan, mwamba kutoka Ghana, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kutoka 1997 hadi 2006. Kuna Samora Machel 1933 mpaka 1986, rais wa kwanza wa Msumbiji. Ni version ya Silent Generation kwa Afrika. Hawakuwa watu wa kulalamika, bali kushukuru kidogo walichopata, so wakaitwa Silent Generation.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Waliofuata ni baby boomers. Hawa ni waite wapenda chini. Ni waliozaliwa 1946, yani mwaka mmoja baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika, hadi 1964 wakati Tanzania inazaliwa kwa Tanganyika kujiunga na Zanzibar. Ni wakati ambao vita nyingi zimeisha, familia zimeanza kuungana. Waliokuwa na ugwadu mixa upwiru wa Alikiba ndo wanarudi sasa kutoka vitani, na shughuli ilikuwa moja tu, jambo lile.
Na siri tu ya jambo lile, Ni kama chakula lazima nile.
Wanaitwa baby boomers kwa sababu ni wakati ambao kulishuhudiwa ongezeko kubwa la watu duniani. Ni kama andiko la enendeni mkazaane muijaze dunia lilitekelezwa kisawasawa wakati huu. Watu milioni 76 walizaliwa. Kwa sasa 2024 wengi wao wana miaka kati ya 55 mpaka 75. Kiuchumi, baby boomers wengi walikuwa wakati wa ukuaji mkubwa wa uchumi, Great Depression, walisoma kwenye vitabu na wengi walipata elimu bora, kazi nzuri na maisha ya kiwango cha juu. Vitu vya nyumbani vilivyohusu kulea familia vilianzia hapa. Mafriji ya nyumbani, mashine za kuosha nguo, vitu vya plastiki, majiko ya umeme na mengineyo yalitengenezwa na kuuzwa sana. Kijamii, kizazi hiki ndo kilianzisha michongo kama haki za kiraia. Kwenye teknolojia ndo walishuhudia tukitoka kwenye televisheni za kwanza, kompyuta hadi wakati internet inapatikana. Ukiwa Tanzania utakuwa unafahamu jina Bitozi ambalo vijana waliitana.
Kama maisha yenyewe ndiyo haya, ndio haya, bora nizamie mimi niende Ulaya, niende Ulaya.
Siku hizi tunasema tozi, lakini ilitokana na jina la kundi maarufu lililoitwa wakati huo The Beatles la kina John Lennon, Paul McCartney, George Harrison na mabitozi wenzake ambao mtu wa kizazi hiki anaweza kukusimulia vizuri. Hata vijana wa vizazi vilivyofuata wanakubali kwamba wakati huu mziki ulikuwa mziki kweli. Wengi waliokuwa wakiamini wanaweza kuibadili dunia, ikiwemo kukosoa mamlaka na hata harakati za haki za wanawake zikaanza kudaiwa sana wakati huu. Majina machache unayoweza kuyajua ya baby boomers kwenye siasa ni kama Bill Clinton. Alizaliwa 1946, mwaka mmoja tu tangu nchi yake idondoshe nyuklia Japan. Then akaja kuwa rais wa 42 wa Marekani 1993 mpaka 2001. Ulaya kuna mtu kama Bi Angela Merkel, mzaliwa wa 1954, alikuwa kansela wa Ujerumani kutoka 2005 hadi 2021. Merkel alikuwa kiongozi wa kwanza wa kike wa Ujerumani na alijulikana kwa ukomavu wake kisera Ulaya na kimataifa. Tuliwahi kukuambia kidogo kumuhusu kwenye episodi zetu za nyuma. Ni wakati huu ambao Ujerumani ilikuwa chini ya Angela Merkel, na hili jina nadhani sio geni kwako. Ni bibi yetu ambaye hanaga shida na mtu na amekuwa kansela wa Ujerumani kwa miaka mingi zaidi na amedili na majanga mengi ya dunia since 2005. Alikiba akiwa underground. Anajulikana ndiye pekee ambaye alikuwa anaweza kusikilizwa na kila kiongozi wa dunia walipokutana, kasoro Donald Trump ambaye alikuwa anawapa tabu sana. Na kuna picha imewahi kupigwa, Angela Merkel alijaribu kumtuliza dingi yake shishi Trump, na ilitrend sana kwa sababu ilikuwa haijazoeleka. Labda tutamwongelea zaidi siku nyingine, lakini kifupi legacy yake iliyofanikiwa kuiunganisha Ujerumani Mashariki na Magharibi ambazo zamani zilikuwa nchi mbili tofauti, kwa sababu hata baada ya kuungana kiutawala hadi 2005 bado kijamii kulikuwa na bonde kubwa kati ya Ujerumani zile mbili. Na alianza kubadili sera za chama chake, kuanza kuangalia watu wa chini tofauti na awali. Alikuwa daraja la watu wa kijamii. Aliingia 2005 mpaka 2021. Wanamuita mama kama tunavyomuita rais wa Tanzania Samia Suluhu. Afrika tuna Paul Kagame 1957, rais wa Rwanda tangu mwaka 2000. Kagame aliongoza harakati za ukombozi zilizomaliza mauaji ya kimbali nchini Rwanda na amejenga taifa lake kiuchumi na kiulinzi. Tuna rais wa kwanza mwanamke barani Afrika, Ellen Johnson Sirleaf, naye ni baby boomer wa mwaka 1938. Alikuwa rais wa Liberia kutoka 2006 mpaka 2018. Hata Jakaya Kikwete na John Pombe Magufuli, rest in peace, wa Tanzania walizaliwa miaka hii. Kifupi, watu wa hiki kizazi ujanani walishuhudia mabadiliko makubwa katika bara la Afrika, ikiwa ni pamoja na harakati za uhuru, utawala baada ya ukoloni na mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi kama Thabo Mbeki, Jacob Zuma na wengine wa South Africa. Kituo kinachofuata ni Generation X. Hawa ni wazee wa viduku, wanafahamika pia kama Latchkey Generation, wazaliwa wa 1965 mpaka 1980, kumaanisha kuwa mdogo zaidi kwa sasa ana umri wa miaka 44. Kama umezaliwa kati ya miaka hii, wewe umewekewa X. Utauliza kwa nini? Picha linaanza, hawa watoto wamekulia era ambayo ukirudi home lazima unajua funguo unapokaa, kwa sababu hakuna mtu home.
Ni era ambayo wazazi walianza kwenda kazini, wanawake walikuwa wanaruhusiwa kuajiriwa na haki nyinginezo ambazo kizazi kilichotangulia kilizipigania. Rate ya kupeana talaka ilikuwa kubwa pia, so issue ya single parent ilianza kubisha hodi. Wanawaita aka MTV generation kwa wale wa mbele. Shows za TV na albums za music ndo zilikuwa zinatoka sana duniani. Watoto wakalelewa na TV kama siku hizi wanavyolelewa na mitandao. Hip hop ndo ulikuwa utamaduni wao mkubwa. Usishangae blaza yako mwenye miaka 40 plus akiwa ana diss sana hip hop ya sasa. Ni kwa sababu wanaamini hip hop ya kweli ni hii. Wengine wamezaliwa Tanzania kwenye tamaduni za Kiafrika, lakini usishangae wanatangaza utamaduni wa hip hop ambao ulianzia USA na kusambazwa kwao era hii. So wazee wengi wa hip hop culture wanatokea generation hii, na wakali wao walikuwa kundi kama Run DMC na mengineyo. Kifupi, mambo mengi walikuwa wanajitegemea tofauti na vizazi vya nyuma yao, ambao muda mwingi wazazi walikuwa home wakitafuta wadogo zao. Kwa hiyo ni kizazi kilichokuwa kinatafuta thamani ya X ya maisha yao wenyewe, ndio maana wakaitwa Generation X. Ni alama ya kutokuwepo kwa jibu la moja kwa moja kwenye lifestyle yao, so ilibidi kutafuta means za maisha mwenyewe. Ndio wakati uzazi wa mpango ulikuwa introduced 1960 na sheria za kutoa mimba zikapitishwa 1973 USA. Kama ulifuatilia episodi yetu iliyopita kuhusu USA, tulikuletea mabishano kati ya Republican na Democratic kuhusu kesi ya Roe v. Wade ya mwaka 1973 inayoruhusu utoaji wa mimba ambayo dingi yake shishi Donald Trump aliipiga nyundo wa kichwa ikafa.
Sasa Trump anadakia.
So that means he can take the life of the baby in the ninth month and even after birth, because some states, Democrat run, take it after birth.
Kwa hiyo inamaanisha anaweza kuchukua uhai wa mtoto wa miezi 9 au hata baada ya kuzaliwa, kwa sababu baadhi ya majimbo ya Democratic yameweka hata baada ya mtoto kuzaliwa, Virginia kwa mfano, na gavana wao.
Again, the governor, former governor of Virginia, put the baby down, then we decide what to do with it. So he's willing to, as we say, rip the baby out of the womb in the ninth month and kill the baby.
Kwa hiyo kama nilivyosema, wahuni wanamnyofoa mtoto miezi 9 tumboni.
Nobody wants that to happen, Democrat or Republican. Nobody wants it to happen.
Anakuja mzee Joe sasa anakanusha vikali.
That is simply not true. The Roe v. Wade does not provide for that.
Roe v. Wade haimaanishi hivyo, ni pale tu uhai wa mwanamke unapokuwa hatarini ndo circumstance tunazungumzia.
That's not the circumstance. Only if a woman's life is in danger, she's going to die. That's the only circumstance which that can happen. But we are not for late-term abortion, period.
Hatuungi mkono abortion ya mimba kubwa.
Late-term abortion, period. Period, period.
Wakati huu kisiasa walikuwa katikati ya msala wa vita ya nyuklia mwishoni mwa vita baridi ambayo tulikuambia iliisha baada ya USSR kuvunjika chini ya Ankari Gorbachev ambaye ni Silent Generation. Hawa ndio walianza utamaduni wa kufanya kazi zaidi ya moja, yani side hustle, badala ya kutegemea ajira yako. Ndio kizazi cha ujasiriamali ambacho kilizaa watu wakubwa kama Bill Gates na matajiri wenzake wakubwa duniani kama Jeff Bezos wa Amazon, Steve Jobs muasisi wa Apple macho matatu, na hata Elon Musk ni wa kizazi hiki, amezaliwa 1971 na matajiri wengi wa sasa. Kifupi, hawa ndio walianza kufanya teknolojia ikawa biashara, kwa sababu tulikuambia teknolojia nyingi ikiwemo kompyuta original zilianzishwa kwa matumizi ya serikali na jeshi, sio watu binafsi.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.